Karibuni tena katika chaneli yetu hii. Leo ninaye tena Sheikh Shabani Muhoro ambaye ni mhubiri wa kimataifa aliyekuja kututembelea katika chaneli yetu, na mnakumbuka nyuma huko alianza kipande cha namna mbinu zinazotumika katika kubomoa Uislamu, na wanajua Uislamu wana kitabu chao kinachoitwa Qur'ani chenye juzuu 30 sura 114 aya 6236 70 maneno 76440 herufi 322,373. Sasa ili waweze kutubomoa Uislamu, wao wakadiri na kukiharibu kitabu cha Qur'ani, wakadiri katika kukiendea na kukisema vibaya kitabu cha Qur'ani. Leo tunaye tena Sheikh Shabani Muhoro, tunaendelea kuchambua mbinu zinazotumika katika kubomoa kitabu cha Qur'ani. Kumbukeni 2001 walifeli kitabu chao, wakatoa 2018 ndicho kitabu tulichokuwa nacho sasa, wanakiita The Whole Quran.
Naam. Kabisa.
Karibu Sheikh Shabani Muhoro.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuweza tena kuwepo katika studio yetu hii ya hapa kama kawaida. Lengo na maksudio ni kuweza kuelimisha jamii na umma kwa mambo ambayo yanayoendelea katika ulimwengu tuliokuwa nao. Nafikiri Ustadh Shafi, sehemu yetu ya kwanza tulikuwa tukidiscuss na tuliwaambia watu kwamba tuko na kopi zote mbili.
Naam, naam.
Hii ni kopi ya kwanza ambayo ilitolewa mwaka wa 1998 ambayo walianza kuandika mwaka 2001 ikakamilika na ikatoka.
Ikatolewa.
Wanaita Al-Furqanul Haqqu, the True Furqan. This copy alikuwa amepewa mmoja wa mapasta wakubwa sana nchini Kenya ambaye anaitwa Pastor David Evans. Huyu alikuwa ni pastor mmoja mkubwa sana kule Kenya, mpaka sasa bado ni pastor. Miongoni mwa vitabu ambavyo yeye aliwahi kupewa na kanisa lao, na hii inaitwa Al-Furqanul Haqqu. Al-Furqanul Haqqu hii hapa. Unaona vizuri, tizama vizuri kwa macho yako, inaitwa Al-Furqanul Haqqu. This is the first copy printed by the the devil Masonic worshippers, wale ambao wanaabudu mashetani, Freemasonry, ambao ndani yake kuna wa baadhi ya Wakristo ambao wanasema ni Wakristo lakini wanatumikia upande wa pili. Haya mambo ambayo yako wazi na tutaendelea kuyafafanua kila siku. Kwa hiyo hii ni kopi ya kwanza ambayo walitoa mwaka 2001 ilitoka hii. Hii ina sura 77.
Na saba.
Ziko chapter 77 chapters. Kuna sura 77. Ukiingia humu ndani utaziona zimeandikwa hapa. Kuna sura 77 ambayo ziko humu ndani. Katika hizo sura 77 kunaanza na sura ya kwanza inaitwa suratu Al-Fatiha.
Fatha.
Kwenye Qur'ani yetu sisi Waislamu sura ya kwanza ni suratul Fatiha kama walivyotoa hizo hesabu Ustadh Shafi, sura 114. Sura ya kwanza ni suratul Fatiha ambaye hii ni maarufu. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Hii ni sura ambayo iliyoko ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya Allah, naam.
Na ndo Qur'ani sahihi. Inaitwa Suratul Fatiha. Na hawa jamaa nao kwenye hii kitabu chao The Devil Masonic Book ambaye ni Al-Furqanul Haqq wameiweka kama ni Suratul Fatiha, ni sura ya kwanza. Angalia hawa jamaa kabla ya kutoa hii Eli's Holy Quran, mnapata vizuri, ambaye ni mwaka 2018 ambaye tulizungumzia sehemu yetu ya kwanza.
18.
Leo tunafanya pia introduction ya hii ya pili, sababu tutakuwa tunakwenda nayo kidogo kidogo ili watu wapate faida. Umeelewa vizuri? Sasa hii nayo walipoiandika hii ndio ilifeli kazi, ndio akaamua kuleta hii sasa. Hii imefeli vipi? Hii walivyoitoa wameweka sura zinafanana kama kwenye Qur'ani. Katika Qur'ani kuna suratul Fatiha, suratul Baqara, suratu Al-Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'ami, Al-A'rafi, Al-Anfal, At-Tauba, Yunus, inakwenda inakwenda mpaka unafika unaikuta suratu Nasi ambaye ni sura 114.
Nas.
Hawa nao kwenye hii kitabu chao kwanza kuna suratul Fatiha, ndo sura ya kwanza. Kuna sura ya pili suratul Mahabba.
Eh?
Suratul Mahabba.
Baada ya Al-Fatiha hiyo.
Baada ya Al-Fatiha inafuata sura ya mapenzi, Suratul Mahabba. Alafu kuna sura inaitwa Suratul Nur, na kwenye Qur'ani sahihi ya Allah kuna Suratul Nur. Kumbuka Ustadh Shafi.
Ndio. Ndio.
Hapa kuna Suratul Salami ambayo kule hatuna, kuna Suratul Imani sisi hatuna, Suratul Haqq sisi kule hatuna, Suratul Tauhid sisi kule hatuna, Suratul Almasih sisi kule hatuna, Suratul Sulbi sisi hatuna. Lakini zile zilizoko ni kama Suratul Qadri sisi tunayo, inna anzalnahu fi lailatul qadri tunayo.
Inna anzalnahu fi
Suratul Mu'minun na sisi tunayo pia Suratul Mu'minun. Suratul Tauba na sisi kule tunayo Tauba.
Tauba.
Tauba yao ni sura ya 19, sisi Tauba yetu ni sura ya 9.
Tisa.
Unaona vizuri eh? Suratul Nisai umu ipo na sisi huko kwenye Qur'ani sahihi ya Allah Suratul Nisai ipo ambayo ni sura ya 4, kwa wajamaa huko ni sura 24. Huko kwenye kuna Suratul Zawaji, sisi hatuna Suratul Zawaji. Unaona vizuri eh? Aya, sisi kwenye Qur'ani sahihi kuna Suratul Maida na wao nao wameweka Suratul Maida. Aya, sisi kwenye Qur'ani sahihi tuna Suratul Munafiqun na wao nao wako na Suratu Almunafiqun. Zinakwenda hizo, wana sura ndio Suratu Al-Anbiyai ambao kwao ni sura 38. Sisi tuna Suratu Al-Anbiya ambaye ni sura 21.
Naam.
Unaona vizuri eh? Kwa hiyo zinakwenda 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 Suratul Duha. Sisi kwetu tuna Suratul Duha na wao nao na Suratul Duha kama walivyokuwa na Suratul Qadri na sisi tunayo na wao wameweka. Sasa hizi wametengeneza hizi vitabu hii Qur'ani fake ambayo walitoa ambayo inaitwa Al-Furqanul Haqq. Hii ilifeli kwa sababu jinsi walivyoitengeneza hii, kuna vitu ambavyo hata mtu mwenye akili hawezi kubali.
Hawezi kukubali.
Na hasa target ya hivi vitabu, destruction of the Muslim Ummah. Naomba nieleweke sawa sawa. Lengo lao ni kutaka kuvuruga tu umma wa Kiislamu.
Islam tugawanyike.
Hawana tugawanyike.
Wapo wataofuata humu, wapo wataofuata humu, wapo wataofuata kule.
Eh bana we. Exactly. Na unajua kwamba siku yoyote katika jambo lolote lile likiwekwa pesa ya kutosha, lazima utapata wafuasi.
Divide and rule sasa.
Divide and rule. Na hii Allah ameshasema kwenye Qur'ani, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun.
Allah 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 Allah. Do. Allah.
Allah alishajua. Wale makafiri wanasema wanatoa mali zao wapate kuizima njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Na ndio maana Waislamu tukifeli kutumia pesa zetu kuspendi katika dini yetu, my dear brother, tutafeli na tutaanguka sana.
Da.
Sababu these people,
Nikukumbushe Sheikh Muhoro tukio moja limetokea Nyamwaga, hilo la pesa hilo.
naam. Ndiyo.
Tulienda mimi na Sadik Nyogoli na Nurdin Kishki.
Ndiyo.
Walienda wasiokuwa Waislamu, Wakristo walienda Nyamwage. She waligawa vyandarua, wakagawa mashalaani, wakartadisha watu vibaya mno.
Sawa sawa. Sasa
Tukatoka sisi na Sheikh Nurdin Kishki ndo tukaenda kufanya tu. Sasa tunaenda hatuna kitu.
Na nyinyi mmekwenda pale kwa sababu kuondoa dhima ya maswali kuulizwa na Allah siku ya Kiyama.
Iko Allah kabisa.
Lakini responsibility pale ni kwamba those people, they used lot of efforts to make those people to convert to Christianity.
Ndio.
Mnapata vizuri eh? Ni kwamba hawa jamaa wanatoa pesa.
Pesa.
Kwa hiyo hata hicho ambacho wanachokifanya, they invested lot of money. Hawa jamaa walioandika True Furqani ni mtu mmoja anaitwa Abdullahi Abdul Fadi. Na Abdul Fadi ameandika vitabu vingi sana katika ulimwengu.
Abdullahi ibn Fadi.
Kuna mtu anaitwa Sheikh Muhammad Kamel. Mnapata vizuri, ambaye yeye ni msomi mkubwa kabisa, yuko na kulia pale, amesoma pale Egypt pale Azhar Sharif. Mnapata vizuri, alinunuliwa na 50 million USA dollars, dola milioni 50.
Allahu Akbar.
Eh bwana, ukiona watu wanaweka sehemu milioni 50 dola, we are talking about billions of Tanzania shillings, mabilioni ya pesa ya Tanzania.
Dola. Ndio. Ya pesa.
Sasa kuhusu swala la pesa ni kitu ambacho wanachokifanya. Sasa kitu kilichotumika ni kwamba wamejaribu. Sasa hivi vitabu walivyoviandika, hiki walifeli kwa sababu gani? Hichi kitabu unapokisoma, kwanza kabisa ukiangalia sehemu ya kwanza kabisa hapa, wanakwambia unaposoma mukaddima wao hapa. Hiki kitabu kimeandikwa katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiarabu. Mnanipata vizuri sana Shafi, eh? Na ndio zimetoka hizi kopi.
Ndio.
Zimetolewa original yake Kiarabu na English. Haya. Wanasema kwenye mukaddima hapo, wanasema ile special introduction, wanasema ila al-ummati al-arabiyyatin khassatan wa ila al-alami al-islami amma.
Do.
Kwa hiyo wanasema to the Arab nation specifically and the Muslim world collectively.
Allahu Akbar. Do.
Wanakuambia kwamba hii ni special kwa ajili ya jamii ya Waarabu wote iwafikie na umma na ulimwengu wote wa Waislamu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba this printing of these books is to distract the Muslim ummah. Lengo lao ni kuwavuruga tu Waislamu.
Umeelewa vizuri Ustadh Shafi? Kwa hiyo wameandika hiki kwa sababu kutaka kuwapata jamii ya Waislamu. Umenipata vizuri eh? Na kopi ambayo ilipelekwa Libya wakati wa Muammar Gaddafi alitumia lot of money, inasemekana it's about $5 million alitumia kuchukua vijana hackers wa kuweza kublock hiki ndani ya Google isifunguke ndani ya Libya. Umenipata vizuri? Miongoni mwa kazi aliyofanya Gaddafi, kwa sababu ile ya Libya ilitumwa hii True Furqan ilikuwa ina picha pembeni. Huku unapata picha, unapata na picha hapa ya mwanamke yuko uchi na manyonyo yote yako wazi.
Ya mwanamke, sawa sawa. Kama surati Nisa inawekwa mwanamke pale.
Ndio Suratul Nisa mwanamke. Mnapata kama ni Suratul Malaika ndio unakuta sasa amechukuliwa na kama sheitani, ndio unamkuta na pembe zile picha waka hivyo. Kwa hivyo katika hali moja ama hali nyingine, jamaa. Sasa hiki kitabu kilifeli namna gani jamani? Naomba nieleweke sawa sawa Ustadh Shafi. Unaposoma hichi kitabu kuna sura hapa.
Mahaba.
Kwanza ngoja tuanze Suratul Zawaji. Hii Suratul Zawaji kuna maneno ambayo wameandika hapa, wanasema ambaye ni sura ya 25. Unaona vizuri hapo, wanakwambia inavyoanza. Hawa jamaa bismillahi yao wameandika kwa namna nyingine.
Ndio, ndio.
Wao wanasema bismil abi bismil abi alkalimati ruhi, abi baba.
Bismi? Abi au Rabbi? Abi. Baba.
Mnapata vizuri? Bismil abi alkalimati ruhi la ilaha alwahidul uhud.
Allahu Akbar.
Mnapata vizuri? Yani wanakwambia in the name of the Father, the Word is the Holy Spirit, the one and the only true God. Sasa hii ni Trinity, ni ule utatu mtakatifu ambao Wakristo wanao. Lakini sasa hawa jamaa ni mchanganyiko kama tulivyosema. Wanasema katika aya ya kwanza katika sura Zawaji, sikiza wanavyosema Ustadh Shafi. Alafu nataka nikuulize wewe. Maana wewe ni shekhe na wewe ni dai. Sikiza vizuri maneno yanakwenda hapo. Wanasema ya ayyuhalladhina dhallu min ibadina. Haya kidogo yatakupatia mushkila. Wewe sema ni Qur'an, lakini kinachofuata sasa. Wanasema inna andharnakum bil furqani al haqqi faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Umeona vizuri eh? Wa innakum la fi dhalalin ba'id. Sasa haya maneno ukimpata Muislamu ambaye hajui Qur'ani, haya maneno haya faman ihtada fa innama yahtadi, ndo ujue sasa ndo tunachokizungumza sasa.
Hiyo si 17 15 hiyo. Hiyo 17 15 hiyo.
Ndo habari hiyo sasa. Faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadhillu alaiha wa innakum la fi dalalin mubin.
Fa innama yahtadi linafsi. Hapo sasa wala taziru inatakiwa.
Ndo sasa hiyo. Umeona vizuri sasa eh? Sasa hawa unaona wanavyo twist, walivyokuwa na twist, manake wakawa wanakopi baadhi ya maneno yaliyomo ndani ya Qur'ani ya Allah aliyeyatumia Allah. Fa innama yahtadi, mpata faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Ndio ile wala taziru waziratan wizra ukhra kule mbele. Sasa wao wakachukua ile maneno, kwa hiyo wakawa wana twist hizi twist walizozifanya humu ndani, kwa mtu ambaye dini yetu ya Uislamu hajaisoma Qur'ani sawa sawa, lazima itamchanganya. Na sisi lengo, naam,
Kwani Sheikh Muhoro, hiyo yenyewe hiyo ukisoma katika swala mimi nakuhakikishia hiyo.
ndio
Na watu hiyo hakuna atakayetambua.
nakwambiaje, kuna kitu hapa tutakisoma, alafu wewe mwenyewe wenyewe wale watazamaji wetu watasema haya maneno kama ukimpata ndo mtu kashalipa miela yuko pale mbele, uona unapanyuka vipi. Angalia nyingine sasa hapa, Suratul Dhallina. Hizi ni sura jamani, hii ni Qur'ani fake ambayo imetengenezwa na hawa jamaa. Na hii ni True Furqan. Last week tulikuwa na Eli's Holy Quran.
Quran.
Tunafanyia introduction pia na hii uelewe kilichomo, pia ndio tutakuwa tunafafanua sasa mikakati na mbinu na mipango aliyoipanga. Hii inasema Sura Shafi katika sura ya 34. Inasema wa albasa ash-shaytanu al-batila thawba al-haqqi wa adfa ala adh-dhulmi jilbab al-adli wa qala li awliyaihi ana rabbukumul ahadu lam alid wa lam ulad wa lam yakun li bainakum kufuwan ahadun. Umesikia vitu hivyo?
Nishasikia.
Alafu akashuka sasa wakasema fa ana al-maliku al-jabbaru al-mutakabbiru al-qahharu al-qabidhu al-mudhillu al-mumitu al-muntaqimu al-makiru ad-darru al-mughni fa iyaya ta'buduna wa iyaya tasta'inun. Sasa haya maneno yaangalie. Wametwisti suratul Ikhlas. Wamechukua ile nasema lam yalid wa lam yulad, hii inasema lam alid wa lam ulad.
Wala
Alafu ile nasema walam yakun lahu Kufu hiyo anasema walam yakun baina, anasema walam yakun li bainakum kufuwan ahadun. Walam yakun li bainakum kufuwan.
Baina kufuwan ahad.
Kule walam yakun lahu lam yalid walam yuulad, anasema lam alid walam ulad.
Kufuwan ahad. Lam alid walam ulad.
Walam yakun lahu kufuwan ahad, huyo anasema walam yakun li bainakum yani wanacheza na fikra na ile namna fulani ya manake walichokifanya kwa hii Furqani, usione tofauti, uone kama hii ni Qur'ani tu.
Usione tofauti sana.
Kwa hiyo hizi twisting hizi, kwa mfano ukipatikana mtu ambaye anajua kusoma na anakwenda spidi na ana ndevu kafuga mpaka hapa, kanzu kakata iko nusu, umeelewa vizuri bana. Wanasema sasa tunakwenda tunakuvamia katika hizo mataifa mbalimbali. Ustadh Shafi, watakayenusurika hapa ni wale ambao walioisoma Qur'ani, wanaoijua Qur'ani, walioisoma Qur'an na kuihifadhi Qur'ani yenyewe.
Sio kuisoma tunakuhifadhi.
Na ndio maana mimi namsifia sana Al-Habibi Sheikh Nuruddin Kishki. Kishki ni mwanamme, tunasema kwamba he is the man, he is the savior to this country. Watu lazima tukubali Kishki, mnapata vizuri bwana, ana fight, anapambana.
Lazima.
Unajua Kishki anafanya kitu kikubwa sana ameifanya Afrika nzima sasa hivi imeamka kujua kwamba kwanza kwa Afrika yetu kwanza, kwa sababu jambo limefanyika Afrika.
Sio Afrika. Afrika.
Waarabu wenyewe kwao hawana mfumo kama ule, only in Africa.
Hawana.
Na Kishki ameweza kumaintain na ameweza kufaulu.
Afrika.
Na ndio maana unakuta kwamba ile kupambana na vijana wadogo wahifadhi Qur'an. Sasa hivi ndani ya Afrika yetu kila mtu anataka kuhifadhi Qur'an.
Anataka kuhifadhi Qur'an.
Vijana wote wanapambana kwa sababu na mimi nitaenda kwenye mashindano yale. Ile ni motivational.
Anahitaji mtu aonekane pale.
Ile ni exact, ni motivational, ni kazi kubwa sana anafanya.
Dunia yote inakutazama wewe.
Kwa hivyo unakuta ya kwamba wale ambao wanaomsupport Kishki wanafanya kazi kubwa, kwa sababu anachokifanya ni kuhakikisha kwamba kuifanya Qur'ani kuwa hai. Hata wale walikuwa ni dharau Qur'ani kwamba msomaji wa Qur'ani, mtu aliyehifadhi Qur'ani hawezi kuwa na maisha. Lakini leo inaonekana vijana wadogo wanatengeneza maisha kwa kupitia nini?
Qur'an.
Qur'ani. Kwa hivyo ndio kama vile tunavyosema kwamba Ustadh Shafi, you need to be supported. Watu lazima wasupport.
Lazima.
Lazima tutake tusitake, lazima tusupporti kazi iende. Kwa sababu gani? Sasa unaona hii twisting kwa mfano. Ndio sasa ndio imamu. Ndio umetoka kutoka kwa maisha la mtala idha jaa. Huna ulijualo. Umemkuta pale msikitini na Allahu Akbar huko nyuma.
Nawe Allahu Akbar.
Alafu anasoma ile alhamdu kama kawaida, si unaijua maana alhamdu hakuna Muislamu haijui.
Anajua.
Unaona vizuri? Akifika tu siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nyie kule nyuma kule amin. Nasema sauti hiyo bwana. Unaona msomaji huyo bwana kidume. Sasa anashuka hiyo. Anaanzia hapa. Fa ana al-maliku al-jabbaru al-mutakabbiru al-qahharu al-muqabidhu al-mudhill القابض المذل المميت المنتقم الماكر المنتقم الماكر الضار.
Dah.
Unaona anavyokwenda hivi? Yaani sasa hii الضار المغني فإياي تعبدون وإياي تستعينون. Alafu kidume kile kikaa kifanya Allahu Akbar.
Au unaenda?
Wewe uende ule ishara mtala wewe.
Au unaenda?
Sabi Shafi. Wewe umeishia ana au na una aina i.
Unaye? Unaye. Una ina ina.
Wewe uruku hapa. Tena nasema ili jamaa kwanza ili sauti lenyewe peke yake linavyoteremka hizo aya.
Unaenda bila wasiwasi. Hii sauti kwanza.
Sasa wewe utajua kwa sababu gani hapa nini kitakuvuruga haya majina. Fa ana al-malikul jabbarul mutakabbiru, haya ni majina ya Allah.
Ya Allah.
Na haya majina ya Allah yapo ndani ya Qur'ani sahihi katika suratul Hashr ile.
Hashiri, hashiri.
Unaposoma suratul Hashr katika zile aya za mwisho ndio hii aya inakuja, wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar. Mwana vizuri, al-azizul jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yushrikun. Sasa ile ndio upangilio wa Qur'ani sahihi uko vile. Hapa ni twisting imefanyika. Fa ana al-malikul jabbarul mutakabbiru al-qahharul qabidul mudhill القابض المذل المميت المنتقم الماكر الضار الماكر الضار المغني فإياي تعبدون وإياي تستعينون. Utasema mwanamume kasoma Qur'ani, utasema kasoma kule katikati ya msahafu huyu.
Katikati ya msahafu.
Kumbe hiyo aya hamna kwenye Qur'ani ya Allah, hakuna, ni tabu na ushasomewa na usharukuu na ushaswali na umeenda.
Na ushasomewa hilo tabu hilo.
Kumbe umesomea kitabu cha Freemasonry. Unanipata vizuri? Sasa hizi ni mbinu na mikakati ambayo Ustadh Shafi imepangwa na juhudi imefanyika. Na wallahi na kuhakikishia ustadhi wangu, hawa jamaa wamepambana kiasi kwamba wametengeneza hichi kitabu, wanapambana na kila aina ya kheri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhakikisha kwamba wana distract.
Na tunapokwenda watatoa tafsiri ya Kiswahili.
Sasa Ai, inavyokuwaga namna hiyo, yani mambo haya jinsi yalivyo, mwanzo wanakwenda polepole, baadaye wakisha komaa wanaingiza, wanaangalia idadi ya watu gani tunataka tutarget watu fulani, watu kwani hiyo Biblia ya Kimatumbi? Si wale watu walikwenda kukaa na Matumbi pale?
Wamekana matumbe.
Hivi kuna mzungu anatoka kwao Uingereza anajua Kimatumbi?
Hakuna.
Wewe unafikiri nani aliyetumika kutafsiri Kimatumbi?
Wenyewe.
Ni wale wale wa Matumbi wenyewe. Ni wale wale wa Matumbi wale wa ndani.
Kuna mtu anatoka Ulaya huko anakwenda Kimatu.
Aya.
Yaani kwa ajili ya kusema nataka Ukristo uenee, anatoka huko anakuja kuweka makazi hapa.
Ndio maana yake. Na is fully paid. Amelipwa pesa nyingi, lot of money.
Sana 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 sana.
Akina David Livingstone, wale watu walipewa pesa kutosha. Wewe Livingstone kafia kaburi lake inasemekana liko Kigoma huko. Wewe ukienda kufika pale Kigoma pale karibu na Tanganyika kabisa, unajua huyu jamaa anatafuta nini balaa lote huko.
Atafuta nini huko?
Kutoka kwao huko miaka hiyo kote porini kule, huyu mtu anang'ang'ana na nini?
Na kipindi iko polini kule.
Unaona vizuri. Sasa unaona wamepinga hichi kitabu Ustadh Shafi, kuna vitu vingi ambavyo wamevipinga humu ndani. Wamepinga ndoa. Unanipata vizuri? Kuhusu swala la ndoa, wameweka ndoa, wanasema ndoa ni mke mmoja tu. Na hiyo ndio wamesimamia. Wanasema kwa mfano katika hii sura hii Suratul Zawaj, wanasema waballaghna sunnatana lil awwalina fil injili al haqqi fama anba'aha al musafihuna wala al mushrikuna bizawjatihim. Mnapata ukhriyati sijui wa andharnakum bil furqani al haqqi mudhkarina si fasma'u wa'au man talaqa zawjatahu illa lizina. Wanakwambia mtu ambaye Biblia hii sasa ndio ile.
Sasa Biblia hiyo.
Yaani manake hapa ndio wanakwambia Injili al-Haqi, wanakwambia al-Furqanu al-Haqi, Injili al-Haqi.
Na Injili haki.
Umenipata vizuri? Man talaqa zawjatahu illa lizina. Umenipata vizuri bwana? Ehe. Anasema yule ambaye amemwacha mke wake amwache kwa nini? Kwa zinaa tu.
Kwa zina.
Umenipata vizuri bwana? Wa man tazawwaja mutallaqatan faqad zana. Na mwenye kumwoa aliyeachika kazini.
Kazi. Maneno ya Biblia.
Maneno ya Biblia wamechukua wametoka. Unafuata bwana. Ehe, wa man ashraka bi zawjatihi ukhra faqad zana. Na yeyote ambaye atakayemwongezea mke mwingine basi yule anazini.
Amen.
Au umeona maneno hayo? Sasa hizi ni vitabu ambavyo wameweka, wamekiandika, wametwist, wakabadilisha, wakachukua sehemu ya Biblia wakaweka, wakachukua sehemu ya Qur'ani wakaweka. Sasa kufeli kwao wamefeli nini? Wamefeli kwa sababu ni kwamba hakuna Muislamu anaweza kusoma hicho kitabu akakubali haya ni maneno ya Mungu.
Yes.
Hata Kiarabu yake unapoisoma tu peke yake ni mushkila, ni matatizo, ni balaa. Lakini hawa watu waliotumia kufanya kazi ustadhi,
Na kwa sababu tumeshatanguliwa na kitabu cha haki.
exactly kama
Hata kama mtu hajui kusoma lakini anajua bwana kuna sura inasema wake wawili, watatu, wanne.
watatu wanne.
Hiki kimetoka wapi?
Tena hiyo maneno ndio hivyo sasa. Kwa hiyo katika hali moja ama nyingine mipango inapangwa na jambo la kwa hivyo naam
Lakini nikwambie kitu Sheikh Shaban, kuna haja sana hivi vitu kuiambia jamii ya Kiislamu.
kabisa, exactly,
Kabisa kabisa. Kuna haja ya kuzunguka duniani kuwatahadharisha Waislamu na hili jambo.
ni kweli.
Kwa sababu kila tunapozidi kwenda mbele wenzetu wanapanga mikakati.
Oh,
Unajua ndani ya Uislamu mikakati sisi michache sana ya kupeleka dini mbele. Lau kama Uislamu sio dini ya Mungu, tayari saizi hakuna kitu.
nikwambie kitu Ustadh Shafi, siingilii, lakini tunazungumzia ile reality.
Ndio.
Waislamu tuna spend a lot of money katika vitu ambavyo tunasema kwamba havileti faida kubwa katika jamii.
Sawa.
Nieleweke vizuri.
Nakuelewa.
Tuna spend a lot of money katika vitu ambavyo havisaidii sana jamii. Wenzetu wana spend a lot of money, wanawekeza pesa nyingi katika vitu vya kusaidia jamii. Nakupa mfano.
Sawa.
Kila palipojengwa kanisa kubwa, umenipata vizuri, basi lazima Wakristo pale lazima watakisha wataweka hospitali. Pale lazima wataweka shule. Pale lazima wataweka na vitu vingine, umenipata vizuri bwana, vya jamii. Mfano wataweka mfumo wa maji, maji safi. Umenipata vizuri, kisima kikubwa, borehole itakuwa na supply maji katika maeneo yale. Umeona hivi vitu? Narudia tena. Kukijengwa kanisa kubwa kabisa lazima wataweka na hospital. Second thing. Unajua mtu yeyote ili aabudu lazima awe na afya.
Ndio.
Huwezi kuabudu wewe kama unaumwa. Ukiwa mgonjwa si utalazwa hospitalini? Are you with me? Tuko pamoja Ustadh Shafi?
Hata Mtume alisema ukiingia katika mji ambao hakuna daktari, hama.
Unaona maneno hayo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa wenzetu hawa wanaingia katika mambo ya kijamii na ndio maana unaona wanafanikiwa.
Fanikiwa.
Sisi tena wenzetu hawa wa Kristo kwa mfano, tukiwa majirani zetu wa Kristo.
Wakristo ni very educative people, watu wamesoma ujue. Mfano, wanapochukua eneo la kujenga kanisa hawachukui kieka kinusu eka eti kwamba kama vile Waislamu hapo tu shekhe, sehemu tu ya kuweka kichwa tu tuswali tu shekhe, sehemu ya kuswali tu msikiti, ardhi lote la nini? Mwenelewa vizuri bwana, ni kuto kujielewa. Wenzetu wakichukua mfano sehemu ya kanisa wanachukua bonge la ardhi heka 5 heka 6, na wako ndani ya town kabisa. Ile sehemu lazima waweke faculties pale. Unakuta pale kuna kanisa kubwa, kuna parking ya magari. Mwenelewa vizuri, lazima parking ya magari iwepo. Ule kanisa lako lina maendeleo, lazima upate waumini ambao wenye uwezo, ambao hata ukiwaambia jamani, leo tunafanya mchango kutafuta milioni 100, unawapata watu wanafanya nini? Wanachanga. Na wale wanaoswali pale ni watu ambao wanapaki pale V8, watu wanapaki pale magari mazito mazito. Mmenipata vizuri bwana? Na ndio unakuta wenzetu wamefanikiwa katika mambo ya socialism. Unakuta kwamba wakiweka kanisa wanaweka na hospitali, wanaweka na shule. Kwa hiyo maana yake mtoto anakuja anasoma pale pale. Mwenelewa vizuri bwana? Maji anachukulia pale pale kanisani.
Na kutibiwa.
Akiumwa analetwa pale pale kwenye hospitali ya kanisa. Na ibada pia Jumapili anafanyia wapi? Pale. Sasa wewe peleka msikiti kako pembeni, kale kamsikiti kamekaa unafikiri vyumba vitatu. Unaona vyumba vitatu vimegawanywa, alafu watu Allahu mnabanana mpaka nje. Wote tazama misikiti mingi. Wallahi na kama Ustadh Shafi. Tizama misikiti mingi, utaona msikiti umekuwa mdogo, nje umeweka mbando wa mabati huko, wameongezea mabati, wameweka ile mimbao, mibati imeinama ile. Sehemu ndogo kabisa, alafu sasa unashangaa kwani sisi dini yetu hii ni dini ya kidhalili dhalili? Hapana, hatuna mipango. Na ndio maana tunafeli. Na hawa jamaa hawa hawachezi. These people they invested a lot of, wameweka pesa Sheikh.
Hawachezi. Wameweka pesa.
Wameweka pesa. Hawa jamaa waliandika kitabu hiki hapa Furqanul Haq, wamelipwa milioni 100 za dola. Watu wawili tu 100 za dola wamechukua hawa jamaa.
Milioni 100.
Abdullahi Abdul Faji na Muhammad Kamil wamechukua milioni 100 na wamepewa asylum. Huyu Abdullahi
Unaposema milioni 100 sio milioni 100 hizi.
za dola Marekani. Hizo manake ni karibuni bilioni sijui 200 na ngapi. Umenipata vizuri bwana, ambazo wao jamaa wamechukua. Sasa watu wanaspendi kutengeneza Sheikh.
Kukitengeneza tu hiki. Yaani kujaribu kuhamisha fikra za Waislamu.
Exactly, wamelipwa wale watu. Sasa bado gharama za printing zote ni za kwao wao. Na hiki walivyotoa walitoa kopi milioni 1 True Furqan. Ilivyo bounce, ilivyo fail, ndo akakaa chini akamwita huyu bwana akatoa hii. Na hii pia katika next inshallah vipindi vyetu vijavyo tutaendelea kuichambua.
Tutaipeleka huko.
Kuna mambo mazito humu ndani. Humu wamefika na wamesema Muhammad alikuwa mweusi black.
Black.
Nafikiri wale ambao hawajaona waone vizuri hapa.
Na picha ipo. Na picha yake ipo ya Muhammad.
Na picha yake iko hapa tunayo ya Muhammad ambaye alikuwa ni mweusi. Unaona vizuri eh? Muhammad alikuwa ni mweusi kabisa, alikuwa ni mweusi. Eti wallahi hawa watu ni hatari sana. Hii yote wamefanya lengo na makusudio kutaka kuvuruga jamii ya Kiislamu na Waislamu wavurugike msikitini tu bila kufanya research mambo utayajua. Sasa katika hali moja ama hali nyingine, Ustadh Shafi, ni kwamba mipango imepangwa na harakati zimepangwa. Tunachowaambia tahadhari kwa umma wa Kiislamu. Waislamu tuache mazoea na dini yetu Uislamu. Tuisome dini, tupeleke watoto wakasome dini ya Qur'an, wakasome dini ya Uislamu na wakaisome Qur'an. Kama jirani yako kuna madrasa, make sure wewe mzazi fuatilia mwanao anachokisoma. Kuna wazazi wengi mnapeleka watoto madrasa, mnawabwaga, mnambwagia ustadhi, wala haujui mwanao anasoma nini, hujui mwanao wala hufuatilii, wala wewe huoni maajabu ukimwona mwanao anakuja na bahasha za 20,000 20,000 nyumbani, huulizi pesa inatoka wapi. Kuna watu siku hizo na mikakati wanafanya, unaendelea vizuri, wana mikakati wanafanya, wanakuja katika mataifa yetu, wanaomba asylum ya kuishi humu, unaendelea vizuri, wanapewa ile citizenship, lakini wana mipango yao. Unakuta wanaanzisha mashule zao, wanaanzisha madrasa zao, na zile madrasa zinakwenda mpaka zinakuwa wanaingiza vitu ndani ambavyo visivyo katika dini. Lakini ile madrasa unakuta wewe mzazi haulipi chochote madrasa, humlipi yule ustadhi, lakini wewe mwenyewe mzazi na unapokea hela. Kuna wakati nafika na mwanao huyo nyumbani anakuja na bahasha, hufuatilii, you don't care, kwa sababu wewe haujali, basi wenzako wanajali. Yule mwanao sio mjali wewe, wenzako wanamtaka yule wamtie katika mambo yao, na akienda katika majambo yao, wao wanafanikisha lengo lao, na lengo kubwa ni kupoteza umma wa Kiislamu. Wallahi Waislamu tuamke, mikakati inakuja, na inshallah vitabu hivi itakuwa tunavifafanua siku baada ya siku inshallah taala, nukta moja baada ya nukta nyingine inshallah. Ustadh Shafi, nafikiri kwanza tutasimamia pale,
Alhamdulillah rabbil alamin. Da, jamani Waislamu, mimi nitoe kitu kimoja angalizo, mikakati kama mlivyoiona ya wenzetu wasiokuwa Waislamu katika kutubomoa Waislamu, katika kubomoa Uislamu. Na hivi tukisema watu ndo watazinduka, tukikaa kimya maana yake tutakuwa tunapoteana.
au tumekubali wanayoyasema.
Sasa au tumekubali hili jambo wanayoyasema, na ndio maana tunahangaika sana mitandaoni huko, wasiokuwa Waislamu Wanasema Mungu kafanyaje, Muhammad sio mtume, sijui mambo kibao, na sisi tunapambana kuielimisha jamii kwamba bwana Uislamu 1 2 3, mtume hivi, Mungu hivi.
Naam,
Ndio maana kila siku tunajibu hoja, lakini sapota yenu ni muhimu kwetu sisi. Si tunakaa hapa tunaumiza vichwa, tunakaa hapa Uislamu utasongaje? We basi una uchungu na Uislamu wako, unamiliki mamilioni ya pesa. Angalia watu wanamiliki mapesa, wanatoa Quran fake.
Naam.
Mtu amelipwa dola milioni 100 watu wawili, dola milioni 100 watu wawili watatumia mpaka wanaondoka katika dunia, ili mradi tu kubomoa Waislamu, kutengeneza kitabu ambacho Waislamu huenda na hii sio mipango yao sasa, hii mipango ya mbele sana inakuja.
Ya baadaye. Naam kabisa, sah.
Mimi nimetokea Mafia Sheikh Shabani, 99% Mafia ni Waislamu, lakini leo ninavyokuambia Mafia, kila kitongoji kina kanisa.
Naam, Ustadh Shafi. Sawa sawa. Allahu
Kuna kijiji kimoja kinaitwa Kanga Mafia, kina Mkristo hata mmoja, lakini kila mwezi wa 11 kanisa Roman Catholic linapeleka watoto 3,000 kufanya hija Mafia.
Allahu Akbar.
Lengo nini? Sio mimi. Lengo wanataka wale watoto wetu na wajukuu wetu waone lile jambo, kumbe wanazunguka kule siku tatu nzima, alafu wanarudi zao Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Lakini Mafia leo, Mafia mipango iliyopangwa Sheikh Shabani, kuna padri wa Kiislamu Mafia, kuna padri wa Kiislamu kwetu sisi, tena kijiji hiko iko ninachotoka mimi, padri wa kwanza Muislamu.
Eh? Unasema Allahu Akbar.
Imetengenezwa mbinu iliyotengenezwa, kuna kijana kaja miaka hiyo, baada ya kuja akaekti kama mkulima, akamuona binti wa Kiislamu, baada ya kumuona akasema mimi nampenda huyu. Wewe utampendaje? Wewe utamwaje? Wewe Mkristo, mimi nitasilimu. Yule bwana akasilimu. Papa kusilimu yule bwana mpaka kati ya mimba yule mtoto. Mpaka mtoto kazaliwa anaonekana kanisani analigonga kengele.
Eh?
Bwana imekuwaje? Ndoa imekufa. Basi yule bwana, yule binti kachukua mtoto wake kaenda kwa dadake Kimazichana. Yule bwana kahesabu miaka 3 tu. Kaja na kila kitu. Unajua sasa hivi tena kila mtu na mwanawe.
Eh,
Alipokuja, mimi naomba mwanangu, utamkatalia?
uwezi.
Huwezi. Na wale wenyewe hawalei. Unajua maisha yamebadilika sana. Kwamba na wale wenyewe chukua bwana we, kale mwenyewe huko.
Usitusumbue sisi hapa.
Usitusumbue sisi, nifanye mambo yangu. Bwana akasomesha nasari la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka 6, akampeleka jeshini, akamfundisha upadhiri. Miezi mitatu nyuma kaletwa Mafia, padri wa kwanza na wajomba zake wa Kiislamu, mama yake Muislamu, na wamepiga suti. Mtoto wao kawa padri wa kwanza kutoka kisiwa cha Mafia.
Unamchomoaje kwenye upadili wewe?
Unamchomoaje kwenye upadri?
Kwa Uislamu wa majaka huo. Uislamu wa nani mpaka unakuta mtu kabisa, mtu anapambana mtu mwingine jambo la kheri asifanye.
Asifanye. Kama kishikishiki anavyopigwa ile vita vile swali.
Kama
Yani jambo la kheri lakini vita vinaenda.
si mashetani katika Waislamu, kwani hakuna watu? Si wako katika Uislamu tunao mashetani huko.
Wapo. Wapo.
Wapo shekhe. Sasa wewe kishki wewe Qur'ani ile. Dunia nzima watu wanakaa hivi shekhe, wanaangalia Qur'ani, watu wanavyoishindana Qur'ani kuisoma. Mtu mwingine anachukua. Sasa huyu si ibilisi huyu.
Kabisa.
Huyu ndio shetani ambaye kavaa vazi tu la nani tu.
Sasa basi mipango hiyo bwana Sheikh Muhoro ipo, na niwaambie Waislamu Mafia yetu imekatika sasa hivi.
Naam.
Mafia ile unayoenda sasa hivi sivyo, kunahitajika dawa ya nguvu.
Kunatakiwa dawa, yani kiufupi kunatakiwa dawa. Sawa sawa.
Sasa wafanyaje dawa tu?
Exactly.
Sponsor wa kusapoti dawa iende ndio shida.
Naam.
Leo ukituambia bwana mimi na Muhoro tufunge safari hapa twende visawa, tuko tayari.
Kweli.
Lakini tunakwendaje? Ndio Biblia hiyo. Askari anaweza kwenda
Kwa sana kwenda vitani kwa gharama za mali anatutoa wapi?
kwa gharama zake mwenyewe, anazitoa wapi?
Kweli.
Si wasemaji tupo, hizi tunazijua. Sisi sote hapa kulia tuna Qur'an na hadithi, kushoto tuna Biblia na historia, katikati tuna we swali lolote la dini lilete. Tupeni sapota, tuzunguke vijijini tukaeneze dini ya Allah.
Basi.
Niwaombe tu ndugu zangu kwa hilo nawaomba, lakini hii tutaendelea nayo. Na maswali tutumieni, tutakuwa studio yetu tunajibu hapa vizuri kabisa. Una makamera, una manini, yalete yafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kusubscribe hapo ili kujipatia vitu zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.